Wakizungumza katika mkutano wa hadhara ulioongozwa na mkuu wa wilaya Njombe Ruth Msafiri wenye lengo la kupokea maoni ya wananchi juu ya mauaji hayo, wananchi wameiomba serikali kuongeza jitihada zaidi katika kuwasaka wahusika wa matukio hayo.
Mbinu zilizotumika Kibiti tunaomba zitumike na katika jambo hili linatisha. Unaweza ukaona kama jambo dogo, kama kuna mbinu za msingi zilizotumika Kibiti, tulikuwa tunatazama kwenye TV, tunasikiza kwenye redio na nini, ilikuwa inatisha, na hili leo linatisha.
Mama anazingatia pombe toka asubuhi hadi inafika saa 6, mtoto akifika amerudi shule, amelala, hajui amekula, amefanya nini. Leo hii tunahoji sana maswali kwa hawa viongozi, lakini hata wamama tulio wengi ni wazembe.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wamesema kuwa imani za kishirikina pia ni chanzo cha mauaji hayo na kusema kuwa ni wakati mwafaka wa serikali kuwabaini waganga wanaofanya ramli chonganishi.
Chanzo kikubwa ni waganga wa kienyeji, kwa sababu wanasema kwamba hawa watoto wanatolewa tu baadhi ya viungo, hawatolewi mwili mzima. Kwa hiyo mimi ninachoamini kwamba wangekuwa wanatolewa mwili mzima, tunasema wanaenda kuliwa, lakini wanatolewa nini? Baadhi ya viungo. Chanzo ni waganga wa kienyeji. Kwa hiyo naomba meza kuu hapa mbele, kama kuna uwezekano wa sekta ya ulinzi, tuanze kufanya doria ya waganga wa kienyeji, ikiwezekana hata kwa mkoa mzima, tutokomeze hawa waganga wa kienyeji.
Mimi naamini kabisa kwamba doria hapa Njombe ipo, especially doria ya miguu, lakini kwa kipindi hiki cha mpito tuongeze doria ya miguu kwa maana ya askari.
Akizungumza mara baada ya wananchi kutoa maoni yao, mkuu wa wilaya hiyo Ruth Msafiri ametangaza hali ya hatari katika wilaya hiyo kuwa kwa sasa si salama na kuwaomba wananchi kutoa ushirikiano pale wanapomhisia mtu yeyote kuhusika na vitendo hivyo, sanjari na kuwasihi kuacha kujichukulia sheria mkononi.
Kwa hiyo leo ninawapa taarifa rasmi kwamba mimi kwa nafasi yangu, kwa uchunguzi wangu, ninawadhibitishia kwamba Njombe sasa si salama. Hili lazima niwaambie, Njombe si salama. Tuna watoto wetu wanaouawa hapa hapa, wanatekwa, wanapotea siku 3, siku 4, 5, wakipatikana wamekufa. Ukichukua sheria mkononi, sheria itakuja kwako, itakuchukulia hatua wewe. Tukiwaona watu ambao tunatilia mashaka, tutoe taarifa.
Sharon Robert, TVE, Njombe.